Mfalme akamwambia malkia, kuna nini rafiki yangu umekuja kwa namna hii? Akasema, mfalme, wewe umetulia katika malango yako, lakini mimi na watu wangu tumeandikiwa kuuawa kwa kunyongwa, kwa kutundikwa juu ya mti. Ninasema kwa ufupi, ijapokuwa Esther hakueleza haja yake kwa ile siku, alisema, Bwana mfalme, ninaomba niandae karamu, nimekuja kukualika, nina kasherehe kangu, ninaomba mfalme uje, na naomba mfalme usije peke yako, uje na yule msaidizi wako, waziri mkuu wako ambaye anaitwa Naaman. Biblia inasema ya kwamba mfalme akafurahi akasema, mimi nilifikiri kuna shida, kumbe ni sherehe tu, tutakuja tupige kapilao. Mfalme akamwambia tutakuja. Na Naaman adui yao alipopata habari hakupata akili. Sikiliza, kuna namna Mungu asipofungua akili yako, hata kama unapelekwa machinjoni hautajua. Lakini wale wamjuao Bwana kwenye hatari wanajua na wanaikwepa hatari kabla haijawakamata. Haleluya, haleluya. Naaman alipigwa bumbuazi la moyo, hakuelewa kwamba anapelekwa kwenye hukumu. Akarudi nyumbani akashangilia kwa mke wake, akamwambia, mke wangu mpenzi, nimealikwa tena. Umealikwa wapi? Nimealikwa kwa malkia. Yaani huo mwaliko ni mimi na mfalme tu. Naaman akatoka nyumbani ana furaha, amealikwa. Na walipofika baada ya kupiga msosi, Esther akaulizwa, sasa chakula chote hichi unahitaji lolote? Esther akasema, Bwana, ninahitaji. Kuna mtu mmoja katikati yetu hapa anataka kuniua mimi na ndugu zangu. Mfalme akakasirika, ni nani huyo? Akasema ni huyo jamaa hapa. Haleluya. Sherehe ikabadilika kuwa msiba kwa Naaman, na sherehe ikawa sherehe maradufu kwa Esther. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Esther akaeleza haja ya moyo wake.